Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma za ziada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tena tunaendelea katika darsa letu la hadithi na tukiwa tunaondokea katika karatasi ya 75. 75 ndiyo karatasi ambayo tunakwenda kuiangalia ikiwa na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hadithi iliyoguswa na kutajwa na Jabir ibn Abdillah, an Jabir ibn Abdillah wa Abi Saidi, kutoka kwa Jabir mtoto wa Abdillah na Abi Saidi wanasema sallaina fi safinati qaimain, tuliswali katika jahazi na hali ya kuwa tumesimama. Waqala al-Hasan, ay Hasan al-Basri, akasema Hasan al-Basri, tusalli qaiman, swali kwa kusimama, ma lam tashuqa ala ashabika, muda utakuwa muda wa kuwa hautowatabisha jamaa zako ndugu zako waliopo katika hilo jahazi. Taduru maaha, utazinguka pamoja na hilo jahazi linakoelekea. Wa ila, na kama utawatabisha ndugu zako, faqaidan, swali kwa kusimama, kwa kukaa. Kama utawatabisha ndugu zako basi swali kwa kukaa. Utaona ni maelekezo ambayo yanakwenda kuwaelekeza waswaliji sehemu yoyote waliokuwepo, swala bado inahitaji kuswaliwa, lakini kila eneo lina utaratibu wake ili amani izidi kudumu na watu waendelee kuwa na maisha ya afya njema. Katika hadithi nyingine ya Anas ibn Malik, an Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, qala, amesema kunna nusalli ma'an nabii, sisi tulikuwa tunaswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayadau ahaduna tarafa thaubi, akawa anaweka mmoja wetu ncha ya nguo, min shiddati lharri, kwa kuwa joto ni kali. Anaweka wapi? Fi makani sujudi, katika sehemu ya kusujudia. Bado utaona masahaba ridwanullahi alaihim namna walivyokuwa wakiikabili swala, wakilazimika kuswali katika hali yoyote ambayo wanayo, lakini bado wakizingatia afya njema ziendelee kubaki katika miili yao. Kwa hivyo mmoja wetu alikuwa anaweka nguo ya kusujudia katika sehemu ya kusujudia, anaweka nguo kwa sababu ya joto ni kali. An Anas ibn Malik, hadithi nyingine, tunakwenda mbio mbio ili tuweze kuvuta hadithi. An Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas mtoto wa Maliki, anna nabiyya, anasema hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, raa nukhamata fil qibla, aliliona kohozi sehemu ya qibla, fahakaha biyadihi, akalikwangua kwa mkono wake. Waruya minhu karahiyatu, na ikaonekana kwenye uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuchukia kati ya naikwangua ile kohozi, au ruya karahiyatu lidhalika, ilionekana kulichukia hilo la kutema kohozi pale, washiddatuhu alaihi, na asira zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zikaonekana, si jambo la kupendeza. Wakala, na akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, Idha qama yusalli, pindi anaposimama kuswali ajue, fa innama yunaji rabbahu, si vinginevyo hakika anazungumza na Mola wake, au rabbahu bainahu wa baina alqiblati, Mola wake na yeye yuko kati ya kibla, maana yake mwelekeo wa kibla na yeye pale sehemu ile ni sehemu tukufu. Fala yabsukanna fi qiblatihi, basi asiteme mate katika mwelekeo wa kile kibla. Walakin an yasarihi, lakini ateme upande wake wa kushoto, au tahta qadamaihi, au chini ya nyayo zake. Sasa atatema chini ya nyayo zake yale mate, kama ile kohozi, kama itakuwa msikiti huu haujatandikwa. Kama misikiti yetu ambayo imetandikwa, itakuwa si vizuri kutemea kohozi katika tandiko pale. Thumma akhadha tarafa ridaihi, kisha akachukua ncha ya nguo ya kiemba chake au nguo ya kujitanda, kwa maana kile kiemba kile. Fabazaqa fihi, akatemea mata akatemea mule. Waradda ba'dahu ala ba'd, na akaikunja baadhi ya ile nguo kuikunjia katika nguo nyingine. Wakala ay faqala, akasema au yaf'al hakadha, au afanye hivi. Utamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa hawezi kuvumilia katika kumwacha mtu anakosa faida na anakwenda kupata hasara. Mtume akaona aelekeze hata namna mtu anapokuwa kwenye swala asije akapata kohozi alafu akatema kila mahala, bali kuna mahala maalum, upande maalum wa kuliweka ili azidi kupata faida na furaha ya swala yake, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mpokeaji, ataipokea kwa mapenzi makubwa kwamba mja wangu alikusudia kufanya kheri na kuwa na adabu katika hiyo kheri yenyewe. Tumalize na hadithi ya Bibi Aisha. Ana Aisha qalat, kutoka kwa Bibi Aisha amesema, kana Nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume yuhibu tayamuna, anapenda sana mkono wa kulia. Mastataa fi sha'nihi, kwa kadiri anavyoweza katika mambo yake, akiutumia sana mkono wa kulia, fi sha'nihi kulli, katika mambo yake yote, fi tuhurihi, katika kujitoharisha, basi akiuanza wa kulia, wa tarajulihi, na katika kuchana nywele akiutumia wa kulia, wa tanahulihi, na katika kuvaa viatu basi anaanza upande wa kulia. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anatoa maelekezo, na maelekezo haya yakadakwa na masahaba ili nasi tuweze kupata faida. Lakini miongoni mwa faida ambazo tunazidi kuzindua, kufuatilia kusoma hadithi, ukihifadhi hadithi moja tu basi kwa ajili ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam una malipo makubwa. Allahu a'la wa a'lam. Tunaishia hapo, ila liqa, mpaka Mungu atakapotuleta tena kwenye kipindi.